Naitwa Msami Abubakari Msami, kocha mkuu wa timu ya Bugogwa FC kutoka kata ya Bugogwa, wilaya ya Ilemela. Tupo kwa ajili ya michuano ya The Angeline Jimbo Cup 2024. Tuna takribani misimu minne sasa hivi ndio tunavuka hatua ya awali, kutoka hatua ya awali kwenda hatua ya pili. Misimu yote tulikuwa tunaishia hatua ya makundi. Mwaka huu tumeongoza kundi katika kundi la timu nne, tulikuwa na pointi 7, tumefunga magoli 8, tumefungwa magoli 2, tuna clean sheet 2.
Kulwe, njoo tupe interview hapa.
Mpaka sasa kikosi changu kwa hatua ilipofikia kimefanya vizuri.
Mchezaji.
Kwanza nimepata kadi nyekundu, maanake nina kazi ya kureplace ile namba ambayo haitakuwepo mechi ijayo. Ni mchezaji tegemeo na kazi hiyo. Cha pili, kuna mapungufu ya aina mbili. Kuna mapungufu ya kinamba manake ya mchezaji, pia kuna mapungufu ya kimfumo ambayo natakiwa nikayafanyie kazi mazoezini. Kuona mapungufu hayo. Na takriban siku 10 kama sio wiki moja na sehemu ya kujiandaa. Nitarudi mazoezini kurekebisha. Unaweza ukashinda lakini ukawa na mapungufu. Mapungufu hayo kuelekea mchezo ujao ili asijitokeze tena, nitafanya scout nzuri kuongeza mtu sehemu husika, na pia nitafanya kazi vizuri kwenye uwanja wa mazoezi ili niweze kushinda mechi ijayo. Pili, nawaahidi wananchi wa Bugogwa, wametutuma, wametuchangia, wametuamini na sisi hatutawaangusha. Tunaahidi kufika mbali kadri Mungu atakapojalia inshallah.
Siku ya leo tukiwa tunaendelea na hatua ya 16 bora katika michuano ya The Angeline Jimbo Cup katika viwanja hivi vya Sabasaba, ofisi ya mbunge kwa kutambua umuhimu wa zoezi hili la uandikishaji wa wanachama katika mfumo wa kielektroniki, tumeweza pia kutumia viwanja hivi kuhakikisha tunaunga jitihada hizo za Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ilemela, lakini pia na mkoa wetu wa Mwanza. Na siku ya leo tumeweza kuleta vyombo maalum kuhakikisha wanachama wetu lakini pia vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi wanakuja kusajiliwa. Tupo na viongozi wetu wa chama lakini pia tupo na maafisa TEHAMA kutoka kata yetu ya Ilemela katika viwanja hivi vya Sabasaba. Na tunatambua ya kwamba ni hatua ya 16 bora ambapo siku ya leo tumekwenda kushuhudia mechi ya kwanza ambayo imekutanisha kati ya timu ya wenzetu wa Bugogwa lakini pia wamekipiga na wenzetu wa Busweru. Na tunatarajia katika hizi siku 10 za moto, kwa siku zilizobakia, zoezi la usajili wa wanachama katika mfumo wa kielektroniki litaendelea katika viwanja hivi. Hivyo nitoe heshima, sisi kama ofisi ya mbunge tumeamua kuunga mkono jitihada za chama kwa kutambua kwamba mheshimiwa mbunge anatokana na Chama cha Mapinduzi. Hivyo viwanja hivi pia vitatumika kama sehemu ya hamasa lakini pia kama sehemu ya kwenda kusajili wanachama wetu katika mfumo wa kielektroniki. Karibuni sana viwanjani, michezo inaendelea lakini pia usajili wa wanachama katika mfumo wa kielektroniki unaendelea katika viwanja hivi vya Sabasaba.
Kwa majina naitwa Frank Medad Chogelo aka Matala, natokea Igombe na mzaliwa wa Igombe, na timu ya kata ya Bugogwa tumejipanga kwa ajili ya matokeo mazuri na timu yetu ifike mbali kwa msimu huu au kwa malengo hii ya malengo ambayo tunayo kwa kipindi hiki. Tumejipanga vyema kabisa kuhakikisha kombe linarudi katika kata ya Bugogwa, na sisi tumekuja kubeba ubingwa, kuwaonyesha watu sisi ni timu ya aina gani. Na kata yetu tuna wachezaji wengi wazuri, wajipange. Tunajisikia furaha sana, na huu ni mshindi mzuri na ni hatua, na hii hatua ndio inayotufanya tuendelee kujipa matumaini ya kuweza kutafuta matokeo na kuleta ushindi katika mechi zijazo. Watu wa Bugogwa wanawaambia mkae tayari, mwanamwali tunamleta. Huu ni mpira na tunaucheza mpira na tunaujua mpira. Kwa hiyo be ready kwa kuletewa ushindi na mwali tunamleta. Angelina Cup 2024 hii ni ya kwetu, sio ya kuuliza. Mbunge ni mtu mzuri, kwanza cha kwanza ni anajua vipaji na anasapoti vipaji, sio mwanzo huu kusapoti. Kwangu mimi namuona anaandaa mashindano na anafika mbele na anasapoti vijana wengi, sio mimi tu au na timu kwa ujumla, hadi jamii anatutembelea kwa kila mmoja mmoja na kujua matatizo yetu. Ameanza na sisi vipaji katika kata yetu tu kiujumla. Mbunge wetu tunampenda sana na tunapenda aendelee kuwepo madarakani.